Tunamshukuru Mungu kuwa mahali hapa ili tuwafikishie ujumbe kutoka kwa Mungu. Kwa majina naitwa Ruhama Misericorde, niko mchungaji wa kanisa la Apostolic Church Jesus Christ is the Way. Tunatumikia Gatumba na katika mikoa tofauti. Tuna ujumbe unaosema mimi ni nani? Sababu wakati Mungu alipomuumba mwanadamu, mwanadamu alipewa majukumu, alipewa amri na Mungu ili huyo mwanadamu ajue yeye ni nani katika dunia hii. Tutajifunza sana na kukazia sana kwa andiko nao katika Mwanzo sura yake ya 2 na mstari wake wa 15. Inaonyesha umuhimu wa mwanadamu katika dunia hii. Na ile andiko inasema Mungu akamtia huyu Adamu kwenye bustani ya Eden ili ailime na ili aitunze. Hiyo ni amri ya kwanza Mungu alimpa mwanadamu kabla hajamwambia mwanadamu usile tunda. Alianza mwambia lima bustani na uitunze na uilinde bustani. Na ukiweza kufuata vizuri hayo majukumu Mungu aliweza kumpatia mwanadamu, utakutana ya kwamba mapenzi ya Mungu ilikuwa ni huyu mwanadamu kulima, na anapomaliza kulima inabidi atunze vile alivyolima. Sababu kuwa kwenye bustani ya Eden pasipo kulima na pasipo kutunza hiyo bustani haina na umuhimu wowote ule, kwa kuwa inawezekana wakupatie udongo mahali, tena udongo mkubwa. Usipolima huyo udongo, usipotunza huyo udongo, huyo udongo hauwezi kuwa na muhimu katika dunia hii. Watu wengi katika dunia hii wanaishi maisha ya mateso, na ukichunguza sana unakutana makanisani tuna watu wengi maskini, tuna watu wengi wasiojiweza, huwa wanatarajia kusaidiwa na wengine wanadamu, kusaidiwa na wengine wenye kuwa na pesa. Ukimwona Mkristo anayekuwa na macho mawili, mikono miwili, miguu miwili, na kila wakati anasema nisaidie, ningelikushauria tu usiweze kumsaidia kwa kumpatia pesa. Jaribu kumfunza amri Mungu aliyempatia mwanadamu ya kwamba nimekupa bustani, uilime na uitunze. Ukimfunza huyo mtu, akijifunza kulima na akijifunza kutunza vile anavyolima, hawezi endelea na kukuomba chochote kile. Sababu watu wengi wanafikiria ya kwamba maisha wanayokuwa nayo ni Mungu alipenda wawe na maisha yale. Huwa mara mingi wanasema ni Mungu anataka niwe maskini. Haiwezekani Mungu atake wewe uwe maskini. Haiwezekani shetani atake wewe uwe maskini. Ni uamuzi wako mwenyewe, sio Mungu wala sio shetani. Ni uamuzi wako mwenyewe. Unaamua kutokulima, unaamua kutokutunza vile utakavyopata katika ulimaji, kwa kuwa Mungu mwenyewe sio mvivu, na kama Mungu sio mvivu, hawezi tumika na wavivu. Wengi wanajiita kwamba mimi ni askofu, wengine wanajiita mimi ni bishop, wengine wanajiita majina tofauti, mitume na kadhalika, na wakitegemea tu kanisa iwasaidie. Kanisa kukusaidia sio jambo mbaya, lakini wewe uliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, Mungu alikupa amri ya kulima, Mungu alikupa amri ya kutunza ile eneo unayoilima. Ukikuwa mlimaji mzuri na mtunzaji mzuri, hautatarajia Wakristo wakusaidie, hautatarajia serikali kusaidie, hautatarajia mtu yeyote yule akusaidie, kwa sababu Mungu alitupatia mtaji mkubwa sana.
Na huyo mtaji Mungu alitupatia sio fedha wala dhahabu, kama jinsi watu wengine wanakutana wanafanya fujo na wazazi wao. Nahitaji nianze maisha nipatie hiki ama kile, nahitaji nianze maisha nipatie hiki ama kile. Hapana, mtaji mkubwa Mungu alimpatia mwanadamu ni akili yake na nguvu zake. Hata wakupe pesa, dhahabu, lulu, pasipokuwa na akili, pasipokuwa na nguvu, kesho huyo urisi waliokupatia hauwezi ukauona tena. Lakini ukichunguza maandiko matakatifu utakutana watu wenye Mungu aliweza kutumia. Ni watu walikuwa na akili, ni watu walikuwa na nguvu wakifanya kazi. Kwa hiyo tukianzia kwa Adamu, hata watoto wa Adamu walikuwa na nguvu na akili. Mmoja alikuwa mfugaji, mwingine alikuwa mlimaji. Ni kusema walitumia akili yao, wakatumia nguvu zao walioiona kwa baba yao Adamu. Tukimwacha Adamu, tunakamata Abrahamu. Abrahamu alikuwa na nguvu na alikuwa na akili. Hakungoja Mungu ampe chakula, hapana. Hakuna hata siku moja alimwomba Mungu, ninasikia njaa, nipe maji ama nipe chakula. Alitumia akili yake Abrahamu na akakuwa mfugaji mzuri na alikuwa tajiri. Na wewe na mimi tukifuata mfano wa jinsi gani wale waliyemtumikia Mungu walikuwa na akili na nguvu, hatutategemea wachungaji watusaidie, hatutategemea kondoo zitusaidie, hatutategemea serikali tusaidie. Tutatumia nguvu zetu na tutumie akili zetu, na kwa kweli tutafika mbali, kwa kuwa akili yako na nguvu zako ndio zinaweza zikapanua maisha yako. Lakini msaada wa watu ni bure, kwa kuwa mtu anaweza akakusaidia asubuhi na akakusema vibaya jioni. Kumbuka, tutaendelea na kutafakari mambo makubwa katika maandiko haya matakatifu inayokuwa katika Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 15. Nimewaambia mfano wa Adamu, alikuwa mfanyakazi. Watoto wake Kaini na Abeli walikuwa wafanyakazi. Mmoja alikuwa mlimaji na mwingine alikuwa mfugaji. Na wapa mfano wa Abrahamu, alikuwa mfanyakazi, alitumia akili yake na akatumia nguvu zake, akakuwa na ufugo mkubwa, mpaka Biblia inatuambia kwamba alikuwa tajiri. Wala sio Abrahamu tu, alimzaa Isaka. Isaka naye alikuwa mfanyakazi, alitumia akili yake na nguvu zake, hakungoja utajiri wa baba yake. Yakobo hivyo hivyo alikuwa mfanyakazi. Yakobo na Esau, mmoja alikuwa mlimaji na mwingine pia alikuwa mfugaji. Kwa hiyo ndugu zangu, tukikuwa wafanyakazi tunaweza tukatajirika katika dunia hii bila kutegemea serikali, wazazi, marafiki, kanisa, kwa sababu kile Mungu alichokupa ni nguvu zako na akili yako. Mungu hawezi tumika na wavivu. Kubakia unaomba asubuhi, unaomba jioni, unabakia katika mafungo na maombi, haiwezi kukutajirisha. Sijakataa maombi. Biblia inatuambia tuombe pasipo kukoma. Sijakataa kusoma neno. Biblia inatuambia tutafakari neno usiku na mchana. Lakini mfanyakazi wa kwanza ni Mungu. Alifanya kazi siku 6 na ya 7 akapumzika. Kwa hiyo siku ya mapumziko ya Mungu ndiyo siku tunamkumbuka Mungu. Uwe na muda mzuri wa kufanya kazi, sababu Mungu anawapenda wafanyakazi. Musa tunamwona Mungu alimtumia, lakini alitumia akili yake na nguvu zake, akakuwa anachunga hata ufugo wa baba yake mkwe, na alikuwa na uwezo wote wa ufugaji. Kwa hiyo katika maisha yetu tutaendelea na kujifunza neno inasema mimi ni nani katika dunia hii. Kwa nini Mungu alikutia katika dunia hii? Sio kumtegemea mwanadamu, sio kumtegemea huyu ama yule. Kumbuka Mungu alikupa mtaji mkubwa, ni nguvu zako na akili yako. Na uelewe wewe ni nani. Wewe si mnyama, wewe ni mtu.
Mnyama ndio wakimfunga kamba mahali anabakia hapo, anakula yale yanayoyaona hapo. Lakini wewe mtu haustahili kufungwa kamba, unapaswa kuwa uhuru, ufike mahali ndugu zako hawakufika, ufike mahali wachungaji wako hawakufika, ili upate kugundua wewe ni nani. Tunashukuru na tunasema kweli asante, kwa kuwa Mungu tunayekuwa naye ni Mungu mwema, ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yetu. Tuendelee na kumtegemea huyu Mungu, tutafika mbali ndugu zangu, kwa kuwa mpango wa Mungu kukuumba wewe si kwenda barabarani na kuomba, si kwenda kuona mtu amelima mahindi unamuomba kusaidia mahindi, amelima tomate unamuomba kusaidia tomate. Gundua siri ya ule unayemuomba msaada ni siri gani, utakutana ni mchapakazi. Ukiweza kufanya kazi kwa bidii hauwezi kufa maskini. Kitabu hiki tutaendelea na kujifunza, ama funzo hili tutaendelea na kujifunza, tutagundua ya kwamba sisi ni wanani. Unajua, watu wengi hudanganyika wakienda katika vyumba vya maombi ya kwamba mimi nashindwa kupata pesa, mimi nashindwa kufanikiwa, naomba mnisaidie kwa maombi. Sijakataa maombi, maombi ni mazuri, lakini wakuombee asubuhi saa 6 jioni. Kama usipogundua ya kwamba una mtaji mkubwa ni akili zako na nguvu zako, maombi haiwezi kukusaidia kitu hata kimoja. Fanya kazi ukiweza kuwa mtu wa maombi. Fanya kazi ukiwa mtu wa kujifunza neno. Hakika utaweza kupanuka na kufika mbali. Afrika tunayoishi ndani leo, kama tukigundua kufanya kazi, hakuna mtu atahitaji kwenda nje ya Afrika, kwa sababu hatukosi kitu Afrika. Kila kinachohitajika tunacho Afrika. Kinachotukosa ni akili, kinachotukosa ni nguvu. Inabidi tutumie akili zetu na nguvu zetu. Tutawaona wale wanayeishi nje ya Afrika wakija kutafuta msaada Afrika. Sio sisi kutoka kwenye Afrika tunaenda nje ya Afrika kutafuta msaada. Kwa hiyo tujikaze ndugu zangu, tuelewe mapenzi ya Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Andiko la kwanza, amri ya kwanza Mungu alimupa mwanadamu, alimwambia nimekupa shamba la Edeni uilime, ukishamaliza kulima na utunze. Kulima ni kutumia nguvu, ulimaji ni kutumia nguvu, na kutunza ni kutumia akili. Kwa hiyo tukitumia nguvu zetu na akili yetu, tutajua majira ya ulimaji na tutajua jinsi gani ya kuweza kulinda. Leo unaweza mpatia mtu 100,000 kwa sababu ana akili, asubuhi atakuomba tena ingine 100,000. Kwa sababu ana akili, kesho yake atakwambia nipatie 300,000. Kesho yake tena atakwambia nipatie milioni. Ukiwa na rafiki anayekuomba kila siku, tafadhali achana na huyo rafiki. Mfunze kutumia akili zake, mfunze kutumia nguvu zake kuliko kutumia pesa zako, kuliko kutumia nguvu zako. Kwa hiyo tunashukuru tena, tunasema asante na Mungu awabariki kwa muda mzuri tuliokuwa nao pamoja nanyi. Ni wenu mtumishi mdogo kuliko wote, Misericorde Marcel, kiongozi wa kanisa la Apostolic Church. Tunatumikia hapo Gatumba na maeneo mengine yote. Asante, mbarikiwe. Karibu tena siku ingine, tutaendelea na kutafakari mambo makubwa ili tugundue sisi ni wanani katika dunia hii. Na nitawapa mfano mwingi sana unaonesha ya kwamba yeyote anayemtumikia Mungu pasipo kufanya kazi, asipokufa yeye maskini, kizazi chake kitakufa maskini baadaye. Lakini ukikuwa unatumikia Mungu na unafanya kazi, wewe utakuwa tajiri, hata kizazi chako hakiwezi kufukara, hakiwezi kufa katika umaskini. Tutakuwa kila siku ya samedi na saa 1 ya jioni. Karibu. Inawezekana kuwe maswali, mtakuwa mnauliza swali zenu katika TV hii na zitatufikia na tutajaribu jinsi ya kuweza kuwajibia. Kwa hiyo mbarikiwe sana. Kwa ingine Swahili samedi ni siku ya 6. Ukitoka katika Ijumaa unaingia katika sijui ni Jumamosi. Karibu sana Jumamosi na saa 1 Tutakuwa tuko pamoja kwa kuweza kujengana na neno la Mungu. Asante, mbarikiwe.